Mtazamaji wa RSTV, hujambo, karibu tuweze kujuzana taarifa mbalimbali ambazo zinazojitokeza, na lengo la RSTV ni kukujuza tu taarifa pindi pale zinapojitokeza. Na US na UK zashambulia vituo vya Ansarullah Yemen kwa sababu ya msimamo wake wa kuwahami wa Palestina. Marekani na Uingereza zimeishambulia vituo kadhaa vya harakati ya Ansarullah kukabiliana na hatua ya harakati hiyo ya wananchi wa Yemen ya kuzishambulia meli zenye uhusiano na utawala haramu wa Kizayuni wa Israel kwa sababu ya vita vya mauaji kimbari na ya halaiki unaoendesha utawala huo dhalimu dhidi ya Wapalestina wa Gaza. Vyombo kadhaa vya habari vya Palestina vimeripoti mashambulizi hayo ya usiku wa kuamkia leo vikisema yalihusisha ndege za kivita na makombora ya Tomahawk. Harakati ya Ansarullah imesema mashambulizi hayo yalilenga mji mkuu Sanaa pamoja na miji ya magharibi ya Al-Hudaida, Sada na Dhamar na kulaani kile ilichokiita uchokozi wa Marekani na ushiriki wa Israel wa Uingereza. Biden amedai kuwa hata sita kuelekeza hatua zaidi dhidi ya maeneo ya Yemen. Katika miezi ya hivi karibuni, harakati ya Ansarullah na wanajeshi wa Yemen wamekuwa wakifanya mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani dhidi ya meli zenye uhusiano na utawala wa Kizayuni wa Israel au zile zinazoelekea katika bandari za utawala huo wa kibaguzi kuwaunga mkono wa Palestina wa Gaza wanaoandamwa na vita vya kinyama vya mauaji ya kimbari yanayofanywa na Israel. Tangu vilipoanza tarehe 7 Oktoba, vita hivyo vimeua shahidi wa Palestina wapatao 23,500, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, na kujeruhi wengine zaidi ya 59,167. Majeruhi zaidi pia wametoweka na inakisiwa kuwa wamefia chini ya vifusi. Hayo yanajiri wakati jana Alhamis, kiongozi wa harakati ya muqawama ya Ansarullah ya Yemen, Said Abdul Malik Al-Houthi alionya kuhusu jibu kubwa itakalotoa harakati hiyo kwa Marekani na washirika wake ikiwa wataendelea na mashambulizi yoyote kijeshi dhidi ya nchi yake. Shambulio lolote la Marekani halitaachwa bila ya jibu. Mjibizo utakuwa mkubwa zaidi kuliko shambulio lililofanywa na ndege zisizo na rubani 20 na idadi ya makombora kadhaa, ameonya kiongozi huyo. Harakati ya Ansarullah ishaeleza bayana kwamba ukiondoa meli zinazoelekea bandari ya utawala wa Kizayuni katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu zilizopachikwa jina la Israel, meli nyingine zote zitakuwa salama na zitaandamwa na mashambulizi ya Yemen maadam nchi zao hazimo au hazijajipanga kujiunga na muungano wa kijeshi unaoongozwa na Marekani dhidi ya Yemen. Tukiachana na taarifa hiyo, tuende kule DSI ambapo mwaka 2023 ndio mwaka mbaya zaidi kwa watoto wa Kipalestina. Kundi la kimataifa linalofanya kazi katika uwanja wa kulinda watoto duniani limeutaja mwaka 2023 kuwa mwaka wa mauaji kimbari ya watoto wa Kipalestina huko Gaza. Ni baada ya kuthibitika kuwa utawala wa Kizayuni wa Israel umeua watoto wasiopungua 10,000 tangu tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 katika eneo la ukanda wa Gaza huko Palestina. Kwa mujibu wa Press TV, shirika la kimataifa la kutetea haki za watoto DSI limetangaza kuwa maelfu ya watoto wa Kipalestina wameuawa katika ukanda wa Gaza tangu kuanza kwa mashambulizi ya utawala wa Kizayuni wa Oktoba 7, na kuongeza kuwa idadi ya watoto wanaouawa na Israel itaongezeka kwa kiasi kikubwa kutokana na mashambulio ya mara kwa mara ya Israel katika maeneo ya makazi ya watu huko Gaza, na bado hakuna idadi maalum ya watoto waliofukiwa kwenye vifusi kutokana na mashambulizi ya mabomu ya utawala wa Kizayuni. Kwa mujibu wa taarifa ya kundi hilo, wasiopungua 121 Kipalestina waliuawa shahidi kwa kupigwa risasi na askari wa Israel katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Wakati huo huo, wizara ya elimu ya Palestina imetangaza kuwa idadi ya wanafunzi wa Kipalestina waliouawa shahidi katika mashambulizi ya utawala wa Kizayuni imeongezeka na kufikia zaidi ya 4200. Katika ripoti yake, wizara hiyo imetangaza kuwa tangu kuanza kwa mauaji ya kimbari ya Israel katika ukanda wa Gaza baada ya Oktoba 7 mwaka jana, wanafunzi 84 wameuawa shahidi na wengine 100 wamejeruhiwa katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Takwimu za Wizara ya Afya ya Palestina zinaonyesha kuwa Wapalestina 23,357 wameuawa shahidi katika ukanda wa Gaza na wengine karibu 60,000 wamejeruhiwa katika mashambulizi ya kikatili ya Israel. Tukiachana taarifa hiyo, ndugu mtazamaji wa RSTV, tuendelee na taarifa hii ambayo Ansarullah yasema Marekani na Uingereza zijiandae kulipa gharama kubwa kwa kuishambulia Yemen. Harakati ya muokoma ya Ansarullah ya Yemen imezilaani vikali Marekani na Uingereza baada ya kufanya mashambulizi makali dhidi ya vituo vyake ndani ya Yemen na kuonya kuwa vituo vya kijeshi vilivyoko katika eneo vitashambuliwa iwapo zitafanya uchokozi zaidi. Mashambulizi dhidi ya Yemen yamefanywa baada ya vikosi vya nchi hiyo kulenga meli kadhaa zinazomilikiwa na utawala wa Kizayuni wa Israel katika Bahari Nyekundu, ikiwa ni hatua ya kuunga mkono Palestina wa Gaza wanaoandamwa na vita vya mauaji kimbari na halaiki vinavyoendeshwa na utawala huo wa Kizayuni, ambapo zaidi ya Wapalestina 23,000 wameuawa shahidi na wengine wapatao 60,000 wamejeruhiwa hadi sasa katika mashambulizi hayo ya Israel yaliyoanza Oktoba 7. Akizungumza na televisheni ya Al Jazeera Qatar mapema leo, naibu mkurugenzi wa idara ya mwongozo wa maadili ya Ansarullah, Brigedia Jenerali Abdullah bin Amer amesema Washington na London lazima zikubali kubeba dhima ya kuvuruga hali ya mambo katika Bahari Nyekundu na kulifanya eneo hilo la majini kuwa la harakati za kijeshi. Jenerali bin Amer amesisitiza kuwa ni lazima Marekani na Uingereza zijiweke tayari kulipa gharama kubwa na kukabiliana na matokeo mabaya ya uchokozi waliofanya wa waziwazi. Ameongeza kwa kusema na nukuu, sisi vikosi vya wanajeshi wa Yemen tutavishambulia vituo vyao katika eneo ikiwa Marekani na Uingereza vitaongeza mashambulizi yao dhidi ya Yemen. Mwisho wa kunukuu. Bin Amer amebainisha kuwa milipuko imeripotiwa katika mji kadhaa nchini Yemen, ukiwemo mji mkuu Sanaa na mji wa Bandar wa Al-Hudaida, na kusisitiza kwamba vikosi vya Yemen vitajibu kwa nguvu vitendo hivyo vya uchokozi. Na nukuu, tutaendelea na operesheni zetu katika Bahari Nyekundu hadi uvamizi wa Israel dhidi ya Gaza ukomeshwe. Mwisho wa kunukuu. Amesisitiza kwa mara nyingine afisa huyo mwandamizi wa Ansarullah. Mapema leo vikosi vya Marekani na Uingereza vilianzisha mashambulizi ya anga na ya kutumia manuari dhidi ya maeneo kadhaa ndani ya Yemen. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Tobi TZ. Asante.